KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu sana mdau wa KASACO Media, karibu sana na waligani na tumahi unjema kweli. Leo ni siku nyingine ya kuja kushuhudia nani kuibuka mshindi wa knockout JRS Cup tariki 31 ya kibabe kweli, tariki 31 ya FED Maendeleo dhidi ya FEBA Espoir. Ni watu wa green na watu wa nyekundu katika uwanja ni Seve Stadium, dakika 90 kwenda kuamua ni nani kuingia hatua ya nne bora, knockout round ya nne, hii ikiwa ni round ya tatu JRS Cup. Sisi ni KASACO Media, tuko hapa kabisa kuhakikisha kwamba unapata matangazo yaliyo mema kweli, ukiwa unatulia na kikombe chako cha maji unatupata vyema kwenye skrini yako hiyo. Naitwa Ishara Update, niko na Suleiman Mwamba. Kama ilivyo kawaida siku zote, lazima kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia, ni mchezo wa upinzani, si mchezo wa udugu umala, si mchezo wa ubaya ubwela, ni mchezo wa kuzisaka pointi za kuhakikisha kwamba unakuwa mshindi ndani ya dakika 90 za mangamizi. Green Boys ya FED Maendeleo kama kawaida na uzi wao mweupe na pens za kijani, lakini pia upande wa FEBA Espoir ni uzi mwekundu kwa juu, chini wakiwa na nyeupe, huku socks pia zikiwa zina mix rangi, wana mix by nyekundu na nyeupe. Kama kawaida kutengeneza wingu, kuchukua picha pamoja ni kuzisevu kumbukumbu, kuhakikisha kwamba zinabaki salama, kuhakikisha kwamba vizazi na vizazi wanakuja kuona nini kile walifanya vijana hawa. Mali inakwenda katika uwanja wa waamuzi wanne ambao watasimamia sheria 17 za soka, mmoja akiwa katika uwanja na wasaidizi wawili, mwingine akiwa mmoja kati ya mchezo ambao ni mtamu kweli. Baada ya AFL mtu katika uwanja wa ia tatu kule, huku FEBA Espoir pia akimtolea nje Jesh Ambilome kwa mabao matatu. Sasa kutazama leo kuna 90 za mangamizi, nani kuwa nguli, nani kuwa bingwa, nani kuitafuta fainali ya JRS Cup, nani mwenye tiketi ya kuhakikisha kwamba anaingia kwenye hatua ya round ya nne. Naitwa Ishara Plate, hii ni KASACO Media, niko na Suleiman Mwamba kuhakikisha kwamba wanapata vyema kweli kutoka viwanjani hapa. Mpira tayari umetengwa kwenye mstari unaotenganisha furaha na karaha katikati mwa uwanja, na hii ni lineup kutoka pande zote mbili, nikianza na FEBA Espoir ambao wanatengeneza wingu la pamoja kwenye mlango wao kule, wanaongozwa na Heritier Jike Kasmo, yupo Hussein Msenego, Van Dijk Tumba, Sadiki Salva, yuko Piscas Mbiola Haman na Mzaliwa. Hao ndio wachezaji 11 ambao wanafungua dakika 90 za mangamizi upande wa FED Maendeleo. Ndani ya milingoti mitatu amesimama Hussein, yuko David, lakini nafasi ya tatu anachukua Lambro akiwa na uzi namba 20 mgongoni. Yuko Dipa, kijana mdogo anayependa kusukwa sana. Biams akiwa na uzi nambari 3, yupo Kaife nambari 4 mgongoni, Felix nambari 17, Isaya Mahesiro El Capitaine de l'Equipe. Lakini pia nafasi nyingine anaichukua Hamos Dennis na Musa, wachezaji 11 pia wa FED Maendeleo, jumla wachezaji 22 kuzihesabu dakika 90 za mangamizi kutoka kwenye uwanja wa Seve. Mali ipo katikati mwa uwanja, kabumbu imetengwa katikati mwa uwanja, dhahabu imetengwa katikati mwa uwanja. Kipenga cha kwanza cha mwamuzi kinasubiriwa, ni mstari wa kutenganisha furaha na karaha, shubiri na asali kujulikana leo, nani kulamba utamu, nani kwenda na uchungu. FEBA Espoir dhidi ya FED Maendeleo, Green Boys dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Kabumbu tayari ipo katika eneo la FEBA Espoir. Karibu sana mtazamaji, naitwa Ishara Update kwa mara nyingine tena, unanipata vyema kweli kutoka hapa kwenye kasri la Kashindi Sangani YouTube mjengoni hapa. FEBA Espoir mimina maji kule ndani, lakini anakataliwa vyema kweli. Umiliki wa mali ni kwa FED Maendeleo, ilikuwa hauta pasi tamu kweli, lakini anaikataa na kuiweka nje. Van Dijk Katika eneo lao ni Feba Espoir. Tumba back pass kurudi nyuma, cheza na Msenegal, familia moja kwenye uwanja mmoja. David Isaya Maestro, Maendeleo anayo mali, inamiminwa mpira mrefu ndani kule, anakataa Heritier Jike. Ameanza kuuliza nini kifanyike, tufanye nini? Weka kwenye njia za kupita kwake Hussein. Hussein kwenye chaki anaisogeza katika uwanja. Maestro Feba Espoir anapeleka moto kweli, anakataa vyema na kucheza kwenye njia za kupita kwake Hussein, anakanyaga nyoka, mali ni ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo.
Haya, changamka.
Dennis anaiweka pazuri kwake Biams, inababatiza Hussein, wanakaa vizuri tena AFD Maendeleo. Back pass kurudi nyuma, Dennis anaujaza ndani kule kumtafuta Felix, imekaa mguuni, lakini mwamuzi anakataa, anamtafsiri akiwa katika eneo la kuotea. Ni free kick ya kwanza ya mchezo, wananufaika nayo Feba Ankolera, wanapenda kuitwa hivyo. Unawekwa mpira mrefu juu juu ndani kule, anakataa David Kameta, ana control, fanya back pass kurudi nyuma, Dipa anakaa vizuri kweli Lambert na kujaza mpira nje, ni mali ya kutenga kona kwa faida ya Feba Ankolere. Feba Ankolere, neno Ankolere ni kutoka kimombo cha Ufaransa, maana yake ni kwamba Feba wenye hasira au Feba walio ndani ya hasira. Inawekwa cross ndani kule, anakataa Dennis, maana amekwenda nje. Konegan, moto unapelekwa kwenye mlango wa Hussein Nyanda na goalkeeper wa AFD Maendeleo. Inawekwa juu juu ndani kule, nasukumiza kwa free header, ni nani kule, nyavu zimekubali. Ka mbili na sekunde kadhaa zimetosha kuwasimamisha Feba Ankolere. Ni Feba wenye hasira kali, wamo ndani ya hasira kali, maangamizi ya mapema kweli. What a cross! Ikakandwa ndani kule, Hussein ametazama tu, nyavu zimekubali mapema tu, hata chafya haipigwi haraka hivi. Dakika 2 na sekunde 51, nyavu za AFD Maendeleo zimekubali. Hawa ndio Feba wenye hasira kali. Ngoja tuone kuna namna mtu atakufa mkono wa nyani hapa. Ukitaka kujua mkono wa nyani ukoje, waulize watu wa Simba walikutana na nini kwenye dabi dhidi ya Yanga Africans, dabi ya Kariakoo, watakwambia maana halisi ya mkono wa nyani. Dakika 2 na sekunde 51 zimewapeleka kati AFD Maendeleo. Kati AFD Maendeleo, Isaya Maestro cheza na Musa Generator, anaiweka nyuma tena, lakini mwamuzi anaifunika ni foul. Amecheza ndivyo sivyo Salva na uje inamiminwa ndani kule juu katika nafasi nzuri, Lambert back header kumtafuta Hussein sifuri, ameanza kwake David Kameta. Musa Generator anaopoteza mpira kwa header ile. Van Dijk anauza ndani kule, jaribu kumtafuta Piscas, lakini mawasiliano hayajakaa vyema. Dipa na Biams na kwa cross utamu kuelekea ndani kule, mawasiliano yamekuwa ni hafifu katika uwanja. Ni kwake Salva, anawadanganya, wanadanganyika. Feba wenye hasira wanapeleka moto kuelekea pembezoni mwa uwanja kule, njia za kupita. Kasmo Salva cheza na Kasmo, weka ndani ndani kule mafichoni, inafichuliwa kwa offside ile baada ya maamuzi kutafsiri katika eneo la kuotea. Amos Ndombolo anaiacha katika uwanja kumtafuta Isaya 1-2, anatafuta Amos Ndombolo tena, anakataa Van Dijk, control Haman Haman anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul kwa faida ya Feba. Bado uko chini mchezaji Haman Mbiula, lakini anainuka kuendelea kuhesabu dakika huku tano zikiwa zimekatika, wakiwa tayari wanatangulia kwa bao moja Feba. Ni hasira. Van Dijk anaujaza ndani kule mafichoni, anafichua Dipa, ana control Salva el Captain, cheza kurejeza kupita, anajaribu kumtafuta Mzaliwa. Mzaliwa weka ndani kule katika nafasi nzuri, wa kwanza ni Hussein, mlinda mlango wa FED Maendeleo. Isaya anawekwa chini, mwamuzi anaifunika, ni foul kwa faida ya FED Maendeleo. Isaya Maestro Biams, Isaya tena anamwekea Biams katika njia za kupita, kuna pressure anautuliza, poteza mali lakini anakaa vizuri sana Mos Ndombolo katika uwanja, inaminywa pasi utamu, anasogezwa tena kwenye njia, weka tackling, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba.
Hapana, huo hauna pumzi huo bwana. Sasa unafanya
Tumba anaivuta kuelekeza ndani kule, anakataa David Mzaliwa, 15 mgongoni, Mzaliwa anamdanganya mtu, anakubali katika uwanja. Salva, watu wanapigwa 1-2, nipe nikupe, nikupe utamu, nipe uchungu, inakuwa ndani kule, anakataa kwa free header ile, nafasi nzuri tena nje ya 18, Haman anaitanguliza pale, mwamuzi anaifunika foul baada ya kuwekwa chini, ananufaika FED Maendeleo.
Kashuka.
Alikuwa amewatoroka Musa Generator, mwamuzi anaifunika ni offside kwa faida ya Feba. Mali iko juu juu katika njia, anakataa Lambro Hussein anaye katika nafasi Dipa anairejesha ndani katika uwanja. Tumba anikataa kwa Hida, ana control Dipa, merudi nyuma kwake Lambro katika uwanja. Dennis cheza na Isaya Rashid, back pass kumtafuta Dipa. FED Maendeleo katika eneo lao, mali ni nyeupe na kijani. Isaya Rashid fundi Rashid Isaya anaweka mali katika njia kumtafuta Amos Ndombolo. Amos Ndombolo anaiweka ndani kule, imekwenda nje. Isaya hahitaji umpe utamu, ukimpa uchungu anaugeuza kuwa utamu. Yeye ni fundi kweli. Huna pasi ya samani aliyoitengeneza kumtafuta Amos Ndombolo, ameshindwa kuweka V pass kuelekea ndani kule, kuleta hatari katika mlango wa Heritier Jike, mlinda mlango wa Feba. Yeye ndio mwenye hasira kali wa kwanza. Mali imetengwa mita 6, lakini bado mwamuzi anayo mazungumzo na line 1 ikishika bendera. Imeanza kwake Van Dijk, mpira mrefu kumtafuta Senegal. Senegal weka juu juu katika njia zile za kupita. Hamani Mbiola anakataliwa na Dipa, Hamani imekwenda nje, ni kabumbu ya kirusha. Hamani Mbiola tena, lakini Dipa wa kwanza kula meno ya viatu, mali imekwenda nje. Anakataa Felix Maliko juu, Isaya Rashid, Dennis under control, cheza kwenye njia za Biams. Mali ni nyeupe na kijani, jaribu kucheza hauta pass, anapoteza mali, anakaa vizuri tena Van Dijk, back pass katika uwanja, Piscas anacheza 1-2, anawekewa tena Piscas, mali safi kweli. Haman Mbiola anaiacha katika nafasi nzuri, anaomba njia, inawekwa pasi utamu, lakini anababatiza kwake Biams, inakwenda sifuri kwake Hussein, anaiweka katika uwanja. FED Maendeleo poteza mali ile, wanakaa vizuri tena, njia za kupita. Sadiki anakataa hengo, weka vipa Sadiki anababatiza na kwenda nje, ni kona, kona ya tatu kwa faida ya Feba.
Huku wakiwa bado hawajapata kona hata moja ya AFD Maendeleo. Ni mchezo ambao wanapelekewa moto kwa kiasi kikubwa kweli. Haihitaji kupeleka gas kwa pasta akapulize mtungi, wao wanapuliza peke yao, wanahakikisha kwamba mtu ale koro la nyani hapa. Dakika 2 tu na sekunda 51 zilitosha kuwapatia bao Feba, na sasa wapo kwenye kampe na kutafuta bao la pili. Ni kona inawekwa juu juu ndani katika nafasi kwenda nje ile. Mwamuzi ana tafsiri gani? Kona gani? Kona ya 4. Dakika 13 tayari wamenufaika kwa kona 4 Feba, lakini kona moja ikiwa ndio imekuwa na faida zaidi.
Wewe unapelekaje hiyo bwana wewe?
Wametia pumzi saa ngapi? Wametia pale uko na
Peleka hii mpya. Pelekaje hiyo?
Washaiweka tayari.
Ni kona inawekwa ndani katika nafasi tena, inagongwa free header kuelekea kule ndani kule. Hussein anasema kwamba kuna tatizo naiona hapa kati. Dipa na mali anaijaza nje, ni kabumbu ya kurusha. Anamhitaji Amos Ndombolo, sogea nikupe mali tupasiane.
Azo, hatuyagusa sana, tukigusa okazi tunapatikana.
Katika eneo wanayo Feba, anakataa Biams kwenye njia zake, weka beri ya ngumi na batiza mali imekwenda nje, ni ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo. Anatafuta Amos Ndombolo, anapatikana Hussein Van Dijk, na mali juu kuelekea katika njia mzaliwa control na babatiza na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba.
Ajo, atuingia mache, atuingia mache. Changamuke.
Kwenda kuchukua mali ya kurusha Hussein akiwa na uzi nambari 3 mgongoni, mlinzi wa pembeni wa Feba Isaya Maestro anaikanyaga na kutafuta njia, mwamuzi kwa upande wake, mali inatengwa kwa faida ya AFD Maendeleo katika eneo lao, anacheza free kick.
Geuka. Tumba njoo nyuma yako hapa Tumba. Tumba naenda kule, Tumba naenda.
Mali imewekwa juu juu katika nafasi tu, mara kataa Dennis Mzaliwa, back pass kwake Hussein. Hussein wanatunishana ugali hapa. Amos Ndombolo poteza mali ile tu mara kati ya tena katika uwanja wanatawala Feba. Njia za kupita kwake Kasimo, back header anapoteza mali Dipa kwa faida ya AFD Maendeleo. Unachezwa ndani kumtafuta Felix, hatari na nusu. Felix Maestro cheza vibaskeli, mtu anabaki chini, weka cross ndani kule, anakataa Van Dijk anaiweka chini chini, shoot ile, lakini imekuwa ni off target. Mali ya kutenga mita 6, goal kick.
Si ndio kosa yenye ilipigiwa firimbi pale?
Njia za kupita wanatawala Feba. Tumba Piscas cheza na Salva, anampasia kwa pass kijiko Mzaliwa, anaitafuna Mzaliwa wingu lile, lakini anakaa vyema kweli. Biams anakaa vizuri. AFD Maendeleo. Musa Generator poteza mali. Hussein amegongwa tackling, amekwenda chini. Musa anadai kwamba nimegusa mpira, sijacheza mtu, tackling yangu imewini mpira tu. Musa anajaribu kumtuliza Musa Generator, lakini yupo chini Hussein Rastaman ambaye ana rasta za kuhesabika kichwani. Ni free kick kwa faida ya Feba baada ya mchezaji Musa Generator kumchezea madhambi Hussein.
Free kick anacheza Van Dijk. Van Dijk kuweka mali ndani juu kule katika nafasi. Free header kwenda sifuri. Ana control Amos Domboro anapoteza mara, anakaa vizuri tena Feba. Back pass Van Dijk. Tumba anajaribu kukiingia mali ile, anakaa vyema kweli, anamweka mtu chini, mwamuzi anao ifunika ile, ni free kick. Anacheza Lambro katika nafasi Hussein navuta kutokea nyuma, mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba. Van Dijk, mali imesimamishwa baada ya kuonekana kwamba bado iko chini. Musa Generator, usajili kutoka Makabe. Musa Generator na Isaya kwenda nje. Musa Generator, mali ni ya kurusha kwa faida ya Feba. Isaya Rashid BMC 1-2 na Isaya poteza mali ile, anaondosha mali eneo la hatari. Tumba katika uwanja na tawala, cheza na Hussein. Mali safi inaelekezwa katika njia kumtafuta Amani Mbiula. Amani Mbiula anatambaa. Wow, anafunikwa ni foul kwa faida ya Feba. Ni free kwa faida ya Feba baada ya Amani Mbiola kuwekwa chini kwa kukandamizwa. Mwamuzi anakuwa upande wake, miguu 9 na kwenda kuhesabiwa.
Jezi ya damu haichezagi mtera, ingiagi mtera. Eh? Unasema? Hawana nyingine, tunafuata sheria kanuni za mpira. Kasim, Kasim. Twende kule, anavua hujui mazingira ya mazingira sasa mazingira ndio nini? Tunafuata sheria. 11 ya Kabumbu. Tunafuata sheria. Sio eti unaambia mazingira ya Kabumbu. Tunaambia tunafuata sheria, tunazijua. Hakuna juari mwenyewe anaweza ingia na jezi ya damu mle mtere. Haikuwa.
Ni kwa cross utamu kuelekea nane kule, Piscas anaelekeza katika nafasi nzuri ile, Hussein wa kwanza. Mlinda mlango amekaa vyema kweli. Cheza na Isaya Rashid Maestro katika uwanja, back pass kurudi nyuma, anapoteza mara lakini anakaa vyema tena katika eneo. Fed Maendeleo inaelekezwa kumtafuta Dipa. Dipa katika nafasi anampasia David Kameta, mpira mrefu juu kumtafuta Felix Amos Ndombolo, anapatikana free header kuelekea kwa Felix, nafasi nzuri anaikiwa mali tena Amos Ndombolo. Amos Ndombolo ika vipasa katika Tausen. Tafsiri ya mwamuzi wakati ni kona. Amos Ndombolo, mapafu ya mbwa kweli, weka vipasa kakataa JKT, mlinda mlango wa Feba Espoir, mmoja kati ya magolikipa wenye hadhi ya nyota 5, basi huyo huwezi kumwacha. Kijana amekwenda juu chini, yupo una pa kumuonea udhaifu. Inawekwa cross ndani, kona ya kwanza ya Fed Maendeleo inakataliwa. David Lambro anatafuta njia, cheza back pass kumtafuta David, akwenda kuzika David, lakini poteza mali ile. Wanacheza katika eneo lao Feba, kile mali imekwenda nje ni ya kurusha, wananufaika Feba.
Ndio, ambia Hussein, confidence Hussein. Piscas, je ne te vois pas Piscas. Je ne te vois pas.
Mali inaanzishwa eneo ambalo mwamuzi ametafsiri kuna makosa.
Dakika 25 za kipindi cha kwanza zimekatika kwa matokeo akiwa ni 1-0 wakinufaika Feba Espoir. Bado dakika 20 kumaliza kipindi cha kwanza, ikiwa bado wanatangulia kwa bao moja wekundu wa Msimbazi wa Feba. Mali inafunikwa ni free kick baada ya Hussein kucheza madhambi kwa faida ya FED Maendeleo. Kwenda kucheza Kaife. Kaife katika nafasi, huku mwalimu akijaribu kutoa maelekezo nini cha kufanya eneo la hatari kweli. Ni free kick kwa faida ya Maendeleo Haifede. Kaif anaujaza ndani kule, kipimo sahihi kwake Jike, lakini mali imekwenda nje juu kabisa, milingoti mitatu. Mpira utaanza kwa mita 6, wakianza kutengeneza mashambulizi kutoka eneo lao. Feba wenye hasira, Feba waliojaa hasira kweli. Dakika 2:51 zilitosha kabisa kuwapatia bao la kwanza. Heritier cheza na Msenego katika njia za kupita. Mali ni nyekundu na nyeupe, inaelekezwa ndani kule, anakataa David Piscas wa kwanza, wa pili anakuwa ni mzaliwa, anaitanguliza katika nafasi. Mali naishi njia za kupita, Sadik weka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Lambro. Control Isaya Rashid. Felix anaitanguliza kumtafuta Amos Ndombolo, yeye na kwenye wingu Amos Ndombolo, mbele yake amesimama Msenego. Amos Ndombolo weka vipas ndani kule, anakataa Van Dijk. Control Isaya Rashid anaielekeza ndani, Tumba anakataa kwa tackling nzuri kweli. Piscas, wow, anacheza na mtu. Piscas anavuta offside mzaliwa. Piscas anapita na mali kwenye jingu, ni Piscas anaikwa chini. Piscas, mwamuzi anasema kwamba ni no foul, amecheza kabumbu.
Ase, vitu gani vile na vinaonekana wazi eh?
Felix anaiweka juu kweli, kipimo sahihi kwake Amos. Amos Ndombolo anaiacha kumtafuta Kaife, anacheza na Babatiza. Kona
Inaonekana wazi. Inaonekana wazi.
kwa faida ya FM Maendeleo, ikiwa ni kona ya 6 jumla ya kona zote ambazo mpaka sasa zimepatikana, dakika ikiwa ni 27 kipindi cha kwanza, matokeo ni 1-0, wananufaika Feba.
Equilibre match yenyewe iko yenyewe abawazi equilibre match. Match tia match kama ni goli tatu, kama ni nne, kama ni mbili tia. Sio equilibre match.
Ile kosa pale na hii hapa.
Alikuwa anapenda
Ile ya
Inakuwa cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Msenego. Generator Musa. David Kameta anaicheza na Babatiza, wanakaa vizuri Feba, cheza madhambi mchezaji Lambel akiwa na password 20 mgongoni, bado yuko chini Salva naoza wa Feba baada ya kuishia kwenye meno ya mchezaji Lambert. Mali inaanza kwa kutengwa, ni free kwa faida ya Feba. Van Dijk weka mali juu ndani kule, anakataa Dipa. Dennis anaicheza Dennis tena wa kwanza, Isaya wa pili, Rashid Dipa anawekwa chini, mwamuzi kwa upande wake ni foul. Dipa anautenga mpira, ni mali ya kucheza free kick. Lambert anajaribu kuifuata Tumba, anapoteza mali ile, ni Dennis katika uwanja kuelekea mlango wa Feba. Felix anayo mali. Felix, what a shout! Ameinyoosha kweli, lakini imefika kwenye kipimo ambacho Heritier amekaa. Inaelekezwa kwake Felix tena, anaweka vipasa, anakataa Van Dijk. Control Mzaliwa anapoteza mali, faida wanayo FED Maendeleo. Anacheza fair challenge. Imani Mbiola anamwacha Lambert, njia za kupita, Mzaliwa na mali anaitanguliza kumtafuta Aman, meno ya viatu nafanya kazi pale katika njia za kupita. Sadik Niko tackling mali imeendelea katika nafasi nzuri ile. Felix anainua mali juu, anakataa Van Dijk, what acrobatic. Anajibiwa vyema kweli na Biams. Ndani kule anakataa Senegal. Kasmo katika eneo lao ni Feba. Anaekewa kabumbu Kasmo katika uwanja, Piscas anatafutwa. Wanaonekana AFD Maendeleo ni kwa mali ndani kule. Natulia kifuani. Kasmo back pass Senegal. Maji ya kijaha inabudi kuyapunguza. Kabumbu amejazwa nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo. Control Biams. Kaif. David Kameta anajaribu kuikunja ndani kule, la kutana na Tumba, ameweka gogo. Tumba midfielder teacher Piscas. Piscas Maxi Nzengeli wa kuchaji ameishia kwenye kiatu pale. Mwamuzi yeye anatoa maelekezo, mpira uelekezwe eneo ambalo tutakwenda kujenga hatari katika mlango wa Hussein Nyanda na mlinzi wa nyavu wa AFD Maendeleo. Ni freke kwa faida ya Feba baada ya Maxi Nzengeli wa kuchaji kuchezewa madhambi. Piscas Van Dijk, mpira mrefu ndani kule wenye shindo, anakataa dipa. Isaya Maestro, Isaya Fundi, David Kameta weka mali juju kumtafuta Felix, lakini njia za Felix anatawala Van Dijk, imekwenda nje kabumbu, ni akurusha kwa faida ya AFD Maendeleo. Isaya backheda David Felix, midfielder teacher Tumba Salva Amani Mbiola Mserego weka kabumbu kwenye njia za kupita Hussein
Sio tena kidogo ni akabambi sawa kuraji Hussein. Fungula tu anakuja.
Dipa ameanza na Musa Generator kwenye chaki, kabumbu inaelekezwa Amos Ndombolo anatafuta njia, mwamuzi na kwa upande wake ni foul.
Na wewe hausemi hapa macho yako hapa. Uliona hapa hivi macho yako hausemi. Tunaona sisi wote tunaona hapa hivi hausemi. Unamezea.
Anacheza Lambert, anaweka ndani kule Lambert katika nafasi. Piscas Maxi wa kuchaji mzaliwa Amani Mbiola Salva 1-2 na Amani Mbiola tena anawekewa Amani Mbiola, pass kijiko kuelekea katika maelekezo, anawekwa chini again. Oh wow.
Huyu anamchota yule mtama afu hana mpira. Huyu anatakiwa nyekundu kabisa atoke.
Mwamuzi mpaka sasa bado kutoa kadi ya njano. Makosa kama haya yalitakiwa kadi za njano kuhusika. Kumekuwa na namna wachezaji
Huu sio mpira.
bado iko chini. Amani Mbiola
Ni kadi kabisa.
pokea huduma ya kwanza kutoka kwa mchezaji Hussein.
Amecheza vibaya lakini. Hapana, kacheza vibaya.
Anawekwa ndani kule, anakataa Lambert. Isaya Maestro anauliza njia iko wapi? Nani ameonekana mbele ya macho yangu? Namwekea kabumbu ni Dennis, ana control njia za kupita. Amos Dombora anapoteza mali. Tumba anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni foul. Tumba yuko chini baada ya kuwekwa chini kwa kulazimisha, kwa kukandamizwa, kwa shinikizo. Mwamuzi anakuwa upande wake ni foul kwa faida ya Feba. 35 kipindi cha kwanza zimekatika, bado dakika 10 za kutafuna kumaliza 45 za kipindi cha kwanza, bado ni 1-0 wakinufaika Feba. Van Dijk anaisafirisha ndani kule ya penalty area, anakataa Dennis Mzaliwa, acha vipas ndefu kweli, back pass Tumba anacheza na Salva, 1-2 kwake Tumba, anakataa Dipa. Amos Ndombolo, Kasimu wa kwanza, Mwamuzi anakuwa upande wa Kassim baada ya kumtafsiri Amos Ndombolo amecheza ndivyo sivyo, madhambi yale katika uwanja eneo la AFL Maendeleo. Hatari kutengenezwa katika mlango wa Hussein Nyanda wa AFL Maendeleo. Ni kwa cross ndani kumpima Hussein njia milingoti mitatu mali imekwenda nje. Mita 6 under control. Mzaliwa anaiacha mali. Anakaa vizuri sana AFL Maendeleo. Isaya Rashid Maestro anauliza wapi nipeleke mali. Wanakaa vizuri tena AFL Maendeleo. Dombolo Isaya na mali anaipasia katika uwanja, inaguswa 1-2. Poteza kabumbu hilo, wanakaa vizuri tena AFL Maendeleo. Ni Peace Cars Maxi wa kuchaji, Maximo ni betri, afanya back pass kurudi nyuma. Pilipili Hussein Spider anaianza katika njia za kupita kwake David Kameta Kaife, mpira mrefu kumtafuta Isaya Fundi, mali na t kabumbu inatulia juu juu katika njia, anakataa Hussein Tumba. Hussein katika uwanja anababatiza Isaya Fundi, wow, Tumba anabaki Isaya Fundi tena maestro anaiacha kumtafuta Mos Ndombolo. Kampeni ya kusawazisha anayo Kaife katika nafasi ni Kaife anaipenyeza ndani kule, Tumba anakataa. Kiungo punda jitu kweli anatawala katika uwanja, afisa uhamiaji anapoteza mpira. Aman David Kameta kwenye njia zake anaipenyeza kumtafuta Amos Ndombolo, yeye na Msenego. Amos Ndombolo anaiona giza mbele yake. Tumba yuko chini anajinamia,
Ni balo ni futu hii. Sio rugby kugonga gonga na kuna makarto.
anahitaji huduma zaidi kutoka kwa daktari wa timu mzaliwa. Mali imekuwa ni ndefu, lakini amekaa vizuri Lambert. Waka pass fupi kumtafuta Felix. Njia za kupita ni Felix tena, anatunisha ugali, lakini mwamuzi anakuwa upande wake baada ya kutafsiri kuchezewa madhambi.
Markaje, markaje, markaje. Markaje geuka pale.
Tafsiri ya mwamuzi ni mpira utengwe, aidha ni mali ya kurusha. Mpira unatengwa eneo la AFL Maendeleo kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi. Lambert Lambro anaujaza katika uwanja, anakataa Salva, anakaa vizuri tena AFL Maendeleo. Isaya Maestro back pass kumtafuta Biamsi Dipa katika maelekezo, anaijaza kumtafuta David Kameta. Davido Kameta mpira juu juu kumtafuta Musa Generator. Musa Generator under control. Back pass kwake David Kameta tena. David weka maji ndani kule, David katika nafasi nzuri tena Isaya Felix Tumba anaondosha mali katika eneo hatari, imekwenda nje, ni kabumbu ya kirusha. Alitafuta kwa acrobatic Dennis, lakini haijakaa kwenye presa, imekwenda nje kabumbu ile. Felix under control, inafunikwa ni foul. Mali imeanza fupi fupi, wanayo AFL Maendeleo, inaweka cross utamu kuelekea ndani kule, anakataa Kasmo. Kasmo uwanjani wa kwake Kasmo na kabumbu ile anaiminya na kupoteza mali, anakaa vyema tena ni Dennis, anasukumwa, maamuzi anakuwa upande wake baada ya kucheza revo sivyo. Ni foul kwa faida ya AFL Maendeleo baada ya Dennis kuchezewa madhambi. Nyuma ya mali ni David Kameta, Davido anaucheza kama hataki kwake Dennis Salva, njia za Kasmo, anapoteza mali ile. Dennis back pass kumtafuta Generator Musa Amos Ndombolo, Anapoteza mpira ule, anakaa vizuri kweli. Feba Mali iko katika eneo ambalo si rafiki zaidi. Dipa, what a block Dipa, fantastic. Anamzungusha na kumpoteza na kuiweka pembezoni mwa uwanja kwake David Kameta. Mpira mrefu kumtafuta Amos Ndombolo, Tumba anakataa. Kasmo, David Kameta, mpira mrefu pia anaujaza kumtafuta Generator Musa. Katika nafasi ni Generator Musa ndani ya 18. Generator Musa anaiona tobo na sikuona mlango, njia za kupita.
Mademu tunawachukua, tunamchukua.
Wow, wow, kipimo ni sahihi, vazi limeenea, anamweka chini David. Fantastic kweli. Ni Sadik alimpima akamuinua, akasema hii hapa ni ya kwako, chukua kanzu hiyo, utajua wewe unakwenda nayo msikitini au unatamba nayo barabarani. David anafoka kweli baada ya kumchezea madhambi mchezaji Sadik. Uangalizi wa madaktari unahitajika zaidi kwenda kutoa huduma baada ya kuonekana kwamba majeraha yake yamekuwa makubwa kweli. Huduma ya awali haijamfiti.
Nafikiri dakika 9.
Ni dakika 3 zimeonekana kwenye ubao kuhakikisha kwamba zinafidia 45 kipindi hichi cha kwanza. Piscas anajaza majalo ndani kule kwa kichwa inakwenda kule, lakini Hussein wa kwanza kucheza, lakini haikuwa na faida. Ni kona kwa faida ya Feba, kona ya tano,
Kocha akakina hasira kula bora. Kocha shafunga lakini apeleke.
kona ya tano kwa faida ya Feba. Bado mwamuzi wakati yupo, kuna mazungumzo ya ishara na line 1, unakuja kuna mazungumzo zaidi, anampa maelekezo nini kinafanyika mwamuzi wakati.
Ngama haya.
Ni baada ya mazungumzo kutamatika, sasa ni kwenda kucheza kona kwa faida ya Feba.
Lakini ajificha kwa baba. Nani? Nani? Eh? Utaona ukisubiri. Mbona kama mboga ndio maana yako piga pale.
Ni kwa cross ndani kule katika nafasi nzuri ndani ya 18, tayari imefunikwa ile, ni madhambi. Aidha nini kinafanyika?
Azo hai, azo hai, azo hai.
Ameanza Biams kwake Kaife, back pass Biams anayo mali tena, anaiweka katika uwanja, amekuta Tumba ametawala. Isaya Rashid cheza kwenye njia za kupita, Lambert Felix anaivuta katika uwanja, anapoteza mali, anakaa vizuri na Babatiza, anaondoka Van Dijk. Peace Kasa anawazungusha Peace Kasa, wow! Maxi Nzengeli wa kuchaji umeme umo, bado chaji kuisha.
Ikiharibika wanarudiaka kukosa yenyewe ilifanyika pale.
Ni kwa cross ndani kule, anakataa Kasmo Kasim Tumba, midfielder teacher anaiweka pazuri, Dipa na mjibu nyuma ya ukuta kule, anaweka mafichoni, mpira huenda ni hatari huyu, lakini umefika ukiwa umepoa katika mlango na ndani ya penalty area.
Huyo kipaya lagi.
Weka majalo katika uwanja.
Nasikia jasi.
Dennis Rashid Isaya, mpira mrefu kuelekea ndani kule mafichoni. Musa Generator anajaribu kutuliza, lakini haujakaa vyema. Van Dijk anaondosha mpira katika eneo la hatari. Kabumbu iko juu katika maelekezo. Felix ni Felix anaijaza ndani kule katika nafasi nzuri, ameiondosha. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwa matokeo ya 1-0 wakinufaika Feba. Ni muda wa dakika chache za mapumziko 15, kisha kurudi kumaliza 45 za kipindi cha pili. Naitwa Shara Update, niko hapa kwenye Seve Stadium na Selemani Mwamba kuhakikisha kwamba tupata vyema. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na jambo tena mwanafamilia, karibu sana 45 nyingine za kipindi cha pili ukiwa na mimi Ishara Update na Suleiman Mwamba kutoka hapa uwanja wa Sefe Stadium. Umiliki wa mali ni kwa AEF2 Maendeleo, kampeni ya kutafuta kusawazisha. Kumbuka dakika ya pili ya mchezo na sekunde 51 nyavu zilitikishika na sasa wanayo kazi kubwa ya kusawazisha. Mali katika umiliki rafiki katika uwanja wanakaa vizuri tena Feba na kwa mpira juu juu katika nafasi nzuri ile, akona kuchukua Hussein, anaweka kwenye njia Dipa, anaisogeza ndani kule na kwenda nje, ni mali ya kurusha. Inakuwa pasi katika uwanja. Biams, mpira mrefu ndani kule katika njia za kasi, anakataa kwa free header. Hamas Ndombolo anampasia Felix, Felix yeye na Kasmo. Felix anamtafuna vyema na kuweka vipass katika nafasi nzuri, anajaribu kushoot Kaife, lakini bado kuna haueni. Musa Generator weka cross utamu ile imekwenda nje. Goal kick kwa faida ya Heritier Jike, mlinda mlango wa Feba, kutengeneza mashambulizi akitokea nyuma. Heritier anaicheza katika nafasi, Tumba anaipokea na kuijaza katika uwanja. Mzaliwa anaiacha mali, njia zinatafutwa, mchezo wa madhambi Mzaliwa ni free kick kwa Feba Espoir, faida baada ya Mzaliwa kuchezwa madhambi.
Kumtoa Kasako sasa hivi show. Jipange.
Mimi Wananijua vizuri wote.
Mimi na kumtoa Kasako. Ah.
Huyu nilimtoa Kasako nikampeleka Kigoma.
Kwa cross ndani kule anakataa David Lambert. Tumba ameizima taa mafanikio, lakini inarejeshwa ndani kule mafichoni, wamekaa wawili Senegal.
Kuya, usiende kule, wewe kule kwanza.
Na kwa pasi nzuri katika nafasi ile anakataa Lambert. Van Dijk under control, inapenyezwa njia za nyoka, imefika sehemu salama. Hauta pass kuelekea ndani kule, Mzaliwa 1-2 katika uwanja. Maxi Nzengeli wa kuchaji anaiweka katika nafasi nzuri kweli kumtafuta Mzaliwa. Good pass, lakini wa kwanza ni Hussein. Cheza na Kaife, anaiweka kumtafuta Isaya, anacheza kama hataki, lakini ndo kutaka kwenyewe huko. Kaife weka mafichoni ndani kule, lakini tayari Hussein ametawala. Hussein anaikata ile treni ya umeme, mali ya kurusha kwa faida ya AEF2 Maendeleo.
Mzaliwa kwetu, mzaliwa kwetu, mzaliwa kwetu.
Amerusha kinyume na sheria 17, amerusha nje ya sheria 17. Mali imekuwa ya kurusha kwa faida ya Feba. Kibao kimegeuka. Maneno kwa juu katika nafasi nzuri, Biams anakataa katika njia za kupita. Wow, Tumba under control, Max wa kuchaji Piscas anapoteza mpira. Inazoza ndani kule 1-2. Isaya anaipenyeza ndani kule, imekataliwa ile. Bado anajaribu kupeleka pumzi ya moto kujaribu kusawazisha bao la kwanza. David Kameta. Kaife cheza na David tena. David Kameta mimina ndani kule katika nafasi nzuri, anakataa kwa free header ile. Van Dijk offside. Ni muda sana yupo eneo la kuotea. Musa Generator. Mwamuzi anamtafsiri kuwa ameteka eneo sahihi kwenda kucheza. Bado yuko chini mchezaji, bado kuonekana kwamba amepata majeraha muda mrefu sasa, ni vile hawezi kuendelea kucheza. Ni Dennis akiwa na uzi 16 mgongoni.
Mrefu kwenye njia za kupita, Biams anakataa kwenda nje baada ya kubabatiza, ni mali ya kurusha kwa faida ya FED Maendeleo.
Yaani ukigusa huko una seti. Yaani hapa una seti. Hapa unatokea unazumu hapa. Hapo nani una
Maxi Piscas control Isaya Kaife anamimina ndani kule, Amos Ndomboro anaisogeza, lakini kunayo faida. Njia za kupita zimejaa maji, anamwaga nje mchezaji Van Dijk. Kabumbe kurusha kwa faida FED Maendeleo,
Tunakaba.
ana control Kaife anaiweka pembezoni mwa uwanja. Isaya Rashid mazuri masafi kweli, anakataa Mzaliwa, anaiweka pale pale kwa juu tu, ndo tofauti. Nje ya 18 anakaa vizuri Maxi wa kuchaji Piscas Salva Haman Biola anakaa vizuri Biams. Biams anamzungusha Haman Biola, njia zinapatikana japo kwa mbinde. 1-2 anawekewa nafasi tena katika nafasi Kaife anaicheza kwake David Kameta. David Namali anamimina ndani kule na babatiza Mzaliwa ondoa mpira eneo la hatari, bado Omari naishi katika nafasi nzuri. Lambert Kaife control dipa
Tumba markaje tumba. Abamba mwambie kule.
anawekewa mali Biams, inaelekezwa kwake Isaya Rashid, inarudishwa kwake Biams, inarudi nyuma tena kwake Dipa. Njia za ndege Msenego anakataa, pasi fupi kuelekea kwake Tumba, fupi tena Maxi wa kuchaji Salva na mali, pasi kijiko kurudi nyuma. Msenego anaiomba njia na kutanguliza mpira mrefu kumtafuta Mzaliwa. What a pass! Mwamuzi anausimamisha mchezo. Musa Generator cheza madhambi, mwamuzi anakwenda kumtuliza Musa Generator.
Refa tushakwambia sheria za mpira, mtu hawezi cheza na jezi yenye iko damu.
Bado iko chini Msenego.
Havikuwaji. Mpira gani mko kuchezesha ya nani? Jezi kishakuwa damu haichezaki. Ah. Tunajua sheria sie. Ah. Jezi yenye iko damu unachezesha jezi yenye iko damu hayo.
Kwenye bench amesimama mchezaji Ramadhan kwenda kuchukua nafasi ya Dennis ambaye tayari ashakuwa nje baada ya kupata majeraha yaliyosababisha kushindwa kuendelea na mchezo. Anakwenda kuchukua nafasi Rama
Fanya nini jamani? Mbona nilikuwa kadi ile?
haraka kwenda kutoa huduma kwa mchezaji Msenego, daktari wa timu.
Ase mpira vichochoroni na mnatia sheria. Sheria za nini sasa? Kama mnatia sheria. Ushaona wapi mchezaji anacheza jezi?
Anakwenda nje mchezaji Msenego baada ya kupata majeraha makubwa.
Kwani mango tuna
Nafikiria nje itakuwa ni sehemu sahihi kuhakikisha kwamba anapata huduma sahihi.
Ongea naye.
Madhambi yametafsirika ni foul.
Mtu amuumizana na tale na mpela. Mtu amuumizwa na tale na mpela wiki.
Anakwenda nje mchezaji Senegal.
bino kabisa, mtu anaumia hivi na mnaona kuna kadi.
Obetote ngumio.
Kuweka msombe kadi. Kupigana hapa. Eh bana. Ah. Mtu mwenyewe anaumia hivi hata kadi kabisa hivi, hata kadi.
Mtu anaumia hivi hata kadi. Mtu mwenye hana hata balo hata kadi.
Mpira umewekwa juu katika nafasi ile. Madhambi yametafsirika.
Ndio unaona ile. Salva! Salva!
Maxi wa zamani anaiweka ndani kule. Biams Anaotoroka anakiwa mali tena Biams katika nafasi ile AFL Maendeleo, mali ni kijani na nyeupe, anakanyaga nyoka Isaya Rashid. Inakuwa pass tamu kumtafuta Man, anawekwa chini, mwamuzi anayefunika ni foul. What a foul! Bado yuko chini Haman Biola. Baada ya kuchezwa madhambi, mwamuzi anajaribu kutuliza pressure.
Vile kabisa, tackle par derrière, inakuwa carton, tackle par derrière.
Wameanza katika eneo lao AFL Maendeleo. Poteza mpira Kaife.
Yaani kwao ni kidogo tu firimbi kinalia.
Wanacheza AFL Maendeleo mpira wa free kick. Ameanza kwake Lambert. Njia za nyoka. Felix. Feli again. It's Feli. Anaitafuna wingu Felix. Amekimbia mpaka nje wa uwanja. Mara imekwenda nje, ni nafasi ya kucheza goal kick kwa faida ya JKT. Mlinda mlango wa Feba.
Hivi kabisa, hata karto hivi kabisa. Hivi. Hata kwa equilibre match kabisa. Hivi Jwera anaikala hivi na anapiga
Kwa kucheza Van Dijk. Mpira wa goal kick. Monster amefika kwake mzaliwa. Juju katika nafasi. Sadiki wa kwanza anajaribu kutoroka, Sadiki anawekwa chini. Lambert, what a block. Fanya block nzuri kweli katika uwanja. Isaya Rashid Maestro, control Maestro. Isaya Rashid anaiomba njia, anaitanguliza kumtafuta Ramadhan, lakini Fandich amekuwa ni wa kwanza, ambaye amekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha.
Yaani ile sio kuona sio
Mali ya kurusha kwa faida ya FED Maendeleo. Mwamuzi anaosimamisha mchezo baada ya kuonekana kwamba bado yuko chini mchezaji wa Feba.
Update katika safari.
Haina haja. Piga tu pa. Nakubali mimi nyeusi.
Pole na safari ndefu.
Mpira mrefu ndani kule anapokea JKT. Maji marefu katika uwanja, under control. Haman Biola, Salva Tumba, Hussein anaiweka katika uwanja, anapoteza mali ile, wanakaa vizuri tena FED Maendeleo. Dipa anacheza pass mkaa, faida kwa Feba, anakaa vizuri Lambert. Makosa ya Dipa ameyasahihisha Lambert. Anajaribu kutoroka lakini anagongwa tackling nzuri kweli na David Kameta. Mali ya kurusha kwa faida ya wekundu kutoka Feba, ana control. Wow, anaitanguliza mbele, anawatoroka. Pass yenye salam ndani yake ni kwake Felix. Felix anajaribu kumkataa, weka vipass nje ya 18, inatengwa pale katika nafasi ile, njia sahihi ameikataa. Dipa anaiweka ndani kule na babatiza. Dakika za moto, kipenga kinasikika, ni foul baada ya Dipa kuwekwa chini, ni free kick kwa kucheza AFL Maendeleo katika uwanja.
Kama ile nani? Young Boys ilimfungaga hapo lakini wakampiga red.
Mita 30 na kidogo hivi, mkwaju huu wa free kick umepatikana. Hatari kutengenezwa katika mlango wa Feba. Hamos Ndombolo, Hamos Ndombolo katika nafasi ya kucheza mkwaju huu wa free kick. Mwamuzi wakati anaruhusu. Hamos Ndombolo weka shuti na babatiza. David Kameta niko cross ndani kule na babatiza, nafasi kwa Feba. What a counter attack! Ni kwa pasi nzuri kumtafuta Amani Mbiola. Mali ni nyekundu na nyeupe. What a pass, mzaliwa ameipokea.
Inawekwa tena 1-2 kumtafuta Sadiki. Weka cross utamu kuelekea ndani kule. Mzaliwa. Taa ya mafanikio imekataliwa. Taa ya mafanikio imezimwa. Ni offside kwa tafsiri ya kishika bendera line 1.
Sasa mmeshuti vizuri pale, tutaangalia replay hapo.
What a pass. What a counter. Ziligongwa 1-2 1-2 1-2, ikagongwa kichwa kizuri kweli mzaliwa. What a cross. What a header. Mchezo bado umesimama. Wamevamia eneo ambalo ni hatari kwa afya ya mchezo. Kuna dalili zote mchezo huwezi kuendelea. Baada ya mashabiki, benchi la ufundi la Feba wanajaribu kutuliza mashabiki wenye hasira kali kuhakikisha kwamba kibendera haguswi. Wanadai kwamba bao lilikuwa ni sahihi. Imegongwa kichwa cha shindo kweli.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.